Mtoto wako vizuri? Unamjua vizuri mwanao? Unamkagua mtoto? Akina mama, akina mama, hapa nalia zaidi na akina mama. Elekeza jicho kwa mtoto wako. Akina mama mpo? Akina mama oye! Piga kelele kwa akina mama wewe. Unatakiwa unapoimba ule wimbo, mfano umeenda kwenye shughuli zile za CCM, sijui chama gani zile, mnapiga amwe superwoman, huwa unatafakari vizuri. Au unaimba superwoman kwa sababu ya kukopa sana kwenye vikoba? Yaani mwingine akiona anakopa kwenye vikoba, sijui anafanya fanya biashara fulani hivi, ndio hivyo vinamfanya sasa ndio aseme amwe superwoman, superwoman. Ah. Superwoman wako tukuone kwenye malezi bora ya watoto, kwenye kuitunza ndoa yako, ndo utuimbie mwe superwoman. Superwoman unakalia umbea, superwoman unatuvalia madera ya eleweki, superwoman gani? Haya, akina baba nao watoto wenu wa kiume vijana wengi wamewashinda. Kuna wababa wa marika fulani wana watoto wa kiume wa vijana vijana washawashinda, watoto hawasikii ng'o. Mtoto anarudi muda anaotaka. Yaani ratiba ya mtoto hauijui na umeshaongea umeshindwa. Wanatuletea dawati pale, nisaidieni mtoto anisikilize. Hasa wewe baba hakusikilizi, mimi afisa wa dawati nimfanyeje? Nimchape? Nimweke lock up? Umekosea wewe mwenyewe kwenye malezi, kwenye misingi. Unaenda kanisani, kijana wako umemwacha nyumbani. Wewe ukifika unaimba mzee wa kanisa, sijui kiongozi gani, watoto wako umewaacha. Anasema nitakwenda na familia yangu. Kijana wako ni bodaboda, anasomba watu kupeleka kanisani, anarudia mlangoni, pu, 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 purr, na bodaboda ameondoka. Mbona uendi naye sasa? Una mpango wa kwenda nao mbinguni? Si ndio maana unataka kwenda nao mbinguni? Nitakwenda na familia yangu. Nageuka namwangalia binti yangu, naenda naye sawa? Anaenda sawa? Namwangalia kijana wangu anaenda sawa? Kadri anavyozidi kukua anaenda sawa? Si ndio hivyo? Mpaka mwisho wa siku tuende wote wapi? Mbinguni. Hasa wewe nitakwenda na familia yangu, binti yako anatuvalia uchi. Binti yako anatembea vijudu viko hivi, anatembea mtaani, ni mtoto wa msabato. Binti yako amevaa nguo haieleweki, ni mtoto wa msabato. Binti yako usiku yupo Bambaraga, mtoto wa msabato. Au mabinti zenu hawaendi? Hawaendi Bambaraga? Hawaendi kule Royo? Sasa utaenda naye vipi mbinguni? Umeweka mikakati gani? Umepanga ufanye nini? Sisi maafisa wa dawati tunakaribisha, njoo utueleze umekwama wapi, tutakupata njia za kufanya. Uende na familia yako. Kataa uhalifu, kataa vitendo vya ukatili, kataa dhambi. Sifa ya kumwona Mungu ni kuwa na moyo safi. Panga kuwa na moyo safi, familia yako nzima isaidie iwe na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi mengi sana Mama Kijacho. Asante. Maana nilikuwa naangalia muda pale na mmeweka ubunifu mkubwa, muda unaniambia bado dakika moja. Nikasema safi, huyu teknolojia tunaitendea haki. Kuna swala la matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Nawaambia huku ni hii ni Chang'ombe, ni Nkungu. Kizota. Yaani sidhani kama utapita nyumba 5 mpaka 10 hujakutana na bangi. Sidhani. Sidhani. Sasa sisi tunawaambia mnakaa kimya, lakini kumbuka hiyo bangi iliyoko jirani na nyumbani kwako atakuja kuivuta mtoto wako.
Atakuja kuivuta mtoto wako wewe. Yaani ukishakaa jirani na uhalifu ni rahisi familia yako kuingia kwenye uhalifu. Mirungi, mapombe, nyumba nyingi za watu ukizota zimekuwa ndo vilabu vya kuuzia pombe. Toeni taarifa. Tukisema matumizi ya madawa ya kulevya, kuna watu wanadhani yani mambo hayapo, sio yako mbali au yani. Tuna mifano ya wachungaji watoto wao ni waathirika wa madawa ya kulevya. Nina mfano wa mchungaji, baada ya kutembelea familia yake nikamwambia kuna kitu nimegundua kwenye familia yako. 1, 2, 3, fuatilia. Alipofuatilia akagundua ninachokisema kweli, akaanza kusema mimi sijui mganga, oh wewe afande sijui nabii. Nikasema hapana, niliona dalili kwa watoto wako. Watoto wameathirika na kokaini na heroin. Na ukiathirika na hizo dawa lazima uingie kwenye matibabu, huwezi kuacha peke yako. Na nawaambia kwa uzoefu, hata hapa wapo wanaotumia heroin na cocaine. Naomba niwaachie namba yangu ya simu. Nipigie simu nikupeleke kwenye matibabu bure na hautachukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Ili uache umtumikie Mungu katika roho na kweli, kuliko unatamani kumrudia Mungu lakini kokaini na heroin na yenyewe imekukamata. Jamani, wanaotumia hizi dawa hawawezi kuacha mpaka apate matibabu. Tunatangaza hivyo, wewe unaweza ukasema hivi inawezekana kweli? Jamani, wapo. Tena hautoamini, haijalishi anatoka kwenye familia gani. Tutafuteni tuwasaidie mpate matibabu, muachane na madawa ya kulevya. Lakini namba hizo tukitoa, tusaidieni kuibua vijiwe vya uhalifu, vijiwe vya bangi, tuviibue. Kama kuna polisi huwa mnaambia kuna malalamiko, anasema tunawaambia hawakamati, tuambieni sisi. Mtujaribu tuone kama hicho kijiwe hakitovunjwa. Semeni nataka nimjaribu yule afande alisema siku ile pale, tuone. Hatutaki bangi, hatutaki mirungi, kwa sababu inatutoa kwenye mstari, hatuendi na familia zetu. Amina. Tuyashike mafundisho ya dini, hususani dini yetu, dhehebu letu la Waadventista wa Sabato. Tuimbe nyimbo za kumtukuza Mungu, tuachane na hizo nyimbo ambazo hazieleweki. Kwenye mafundisho ya ndoa nitasema umuhimu wa hizo nyimbo, lakini zisipigwe mahali popote ovyo. Zina mahali pake. Hata hayo mavazi tunasema kuna mahali pake. Maana kuna wakati sasa unaleta usabato mpaka chumbani. Unajisitiri na tai na tracksuit mpaka chumbani. Nidhamu ya kisabato. Amina. Haya. Mwaliko wetu mwingine, ninaomba tuendelee kushirikiana kwenye haya masuala ya kuelimishana. Mkiwa na mikutano, mkiwa na fursa mbalimbali, tualikeni. Akina mama wa Kisabato, tufanye kitchen party za Kisabato. Usiangalie unataka kitchen party ya sifa eti wanawake wajae wengi sijui nini. Angalia ni nini unaenda kumfunda binti yako. Ishu sio kujaza wanawake kwenye kitchen party yako. Tualikeni tuje tuwafunde mabinti zenu. Tushirikiane na wamama wa Kisabato na wachungaji, mapasi. Kama yule pasi wa juzi, mwanamama yule. Leo sijamuona. Ana dharura. Ndo tukae na watu kama wale. Yaani watu kitchen party wamegeuza, nashindwa nitumie neno gani. Hakuna tena maana nzuri. Hivi kumwozesha binti ni jambo dogo? Unamwambia nini binti yako? Ndio hicho uangalie. Sio sherehe. Sio kwenda kufanya fanya vitu pale kama vya kufanya show off. Tunatarajia kupokea mialiko ya kuwafunda mabinti wa Kisabato. Amina. Lakini wakina wanaume fanyeni begi party za Kisabato. Wafundeni vijana wenu wanapokwenda kuoa wakaishi vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kupitia mafundisho haya mimi nawashukuru. Tutakutana kesho kutwa. Asanteni sana, usiache kuja, mwanandoa, single mother, single father, mlioko kwenye mahusiano, hilo ndo kundi langu hivyo. Kama hauna hizo sifa usije. Wanandoa walioko kwenye mahusiano ila bado hawajafunga ndoa, masingle mother, masingle father, yani watayari mna watoto manake, ila hamna waume au hamna wake, si ndio eh? Tukutane kesho kutwa kwenye kambi yetu tupate mafundisho ya ndoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Namba ya simu 0762 11 45 95, 0762 11.
Don't forget.